Wazazi shikamoni, vijana wenzangu habari. Nashukuru kwa kupata nafasi hii kuwakilisha kwa niaba ya wanafunzi wenzangu. Pia nafurahi kujumuika pamoja na ninyi kwenye kikao. Pia ningependa kushukuru zaidi sana kwa mkurugenzi Mr. Abdulmalik Ule. Ya, mimi huyu nilimjua toka niko pre-form 1 nikiwa nasoma Mwanza. Alikuwa anakuja kwenye siku za graduation, anapata time ya kutupa speech. Toka nilivyomjua nimeshindwa, yani toka nilipomjua mpaka dakika hii naendelea kumkumbuka kwa sababu anaongea fact. Ni anatugusa moja kwa moja sisi kama vijana wa ambao tuna malengo ya kwenda kusoma nje. Nakushukuru sana. Niko sehemu sahihi, sidhani kama nipo kwa matapeli. Ndio. Pia nashukuru pia wazazi. From my experience personally ni kwamba mzazi wangu mimi hajawahi kunielewa. Alinipa story kama hivi, nitapita hapa na kama nataka kwenda kusoma nje ataweza kuniunganisha au nikapata scholarship. Mzazi akasema wao ni matapeli, mwenyewe najua. Nilivyokuwa nasoma chuo hizo issue mimi nilikuwa nafanya. Kidogo ilikuwa ni changamoto. Lakini Mungu ni mwema, sijui alifikiwaje. Nikashangaa mzazi, nimemaliza form 6 mwaka jana. Nashangaa mwaka huu mzazi mwenyewe ananifikia kwamba kuna form zimetoka kwa Hafsa. Hafsa umemjuaje? Kwa sababu Hafsa mimi nilikuwa nishamjua, walikuja shuleni. Nikamshukuru Mungu kwa sababu sijawahi kutegemea kwamba mzazi atakuja kuelewa hili swala. Yaani ni nguvu kubwa sana ya wafanyakazi watumishi wa Global kuwaelewesha wazazi, kwa sababu wanakuwa wana picha tofauti tofauti kwamba labda ni matapeli, hawaeleweki. Haya mambo yanahitaji kidogo nidhamu kwa sababu tunatoa pesa. Lakini namshukuru Mungu pia kwa kazi kubwa. Mzazi wangu amenielewa, niko hapa na naenda wiki Ijumaa tarehe 6 naenda kusoma nje. Namshukuru sana, nakushukuru sana pamoja na watumishi wote wa Global na wazazi kwa kuwa waelewa, na washukuru sana, nashukuru sana. Ningependa tu niongee kwa wanafunzi wenzangu kidogo. Tunaenda kusoma, tusisahau kuwa wazalendo wa nchi yetu. Tuende turudi, tuje tulijenge taifa kwa pamoja. Nashukuru.